Kwa hiki ambacho nimekisikia mimi nikasema nikuulize Brother Momo. Watu wanasema kwamba imepelekea pia Diamond Platnumz kuingizwa kwenye kombe la dunia mwaka 2026 kwa kupitia hii ngoma Komasava. Nikasema nikipata nafasi niweze kuuliza pia kwenye hili.
Sasa ile haijatokea ile. Kuna watu waliuliza, kuna blog iliuliza kwamba je, Komasava inaweza ikawa nyimbo ya nini kwa ajili ya kombe la dunia kutokana na zile salamu zile hawayo unjani shamba nzuri.
Waliuliza. Okay.
Yaani watu sasa hivyo vitu vinawezekana, lakini vyote hivyo ni the way jinsi gani wewe utavyozidi kupushi ngoma yako wewe.
Vinawezekana kupush ngoma yako.
Sasa na siku hakuna chai kwenye maisha, sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba kila kitu kilichopo chini ya jua hakishindikani. Pushing tu. Namna kwamba ushaona nyimbo yangu imefika hapa, namna gani ambapo utapofanya nyimbo yako nisogee ifike. Na ndio hata ukiangalia wa Nigeria wanatushinda hapo, wanapiga bao hapo kwenye kupush. So kupush kuna vitu vingi. Mimi sikitika kuna wasanii watasema Diamond anaonga tu hela wacheze nyimbo yake.
Niko naenda huko.
Sasa si moja ya hii ni moja ya promotion bro.
Niko naenda huko. Yeah.
Hivi kweli mtu ndio yeye akakusupport kitu ambacho anajua sio at least unakwenda kupata hela.
Lazima uumie. Ulizungumza kauli ya kwanza, lazima uumie kwenye kufanikiwa.
Sheikh, hakuna hivyo vitu. Kwa hata kama anatoa, unatakiwa umpongeze kwa sababu kwamba ni moja ya njia ya promotion. Kwa sababu wewe hii nyimbo ikifanya vizuri maana yake kuna mashows unapata hapo.
Investment
Kuna zile stream zile unapata hela.
streams zile zinaongezeka.
Sasa yule anayekutangazia yes unafaika naye hata jero.
Sure. Sure, kabisa, kabisa.
Sasa yule unaweza ukampa yule ndo akafanya wengine wakafanya kwa mapenzi yao. Haimaanishi kila aliocheza au kila alofanya nini kapewa pesa, hapana. Wengine kutokana na kitu kizuri anapenda mtu anakifanya. Kwa lazima tujifunze, sababu sisi wa Tanzania tunakuwa kama wanafiki sometimes. Tunapenda wasanii wetu wafike mbali, lakini hawa wasanii wakijaribu kufanya vitu vizuri vikiwa vibaya hatuwapi nguvu. Kama juzi tumeona Harmonize aliposti kwamba nani ule Meek Mill
Alikuwa anamuomba collab.
alisema amjui, basi kila mtu akacheka ile Harmonize akamwambia amjui. Ninyi mnataka wasanii wenu wafike, sio mkae yaani wape biga bwana, usiogope, usijali bwana, pambana mwanangu, ipo siku tu atakufahamu tu.
Yeah.
Watu ndio wanafanya kama yani vichekesho na wanamcheka yeye.
Kama vibonzo.
Yaani sisi tunasubiri mtu akikosea ndio tumcheke, akipatia pia tunapinga. Sasa mnataka mtu yani mnaambia mtu aende kimataifa, mnatumia kama njia ya kweli aende, au njia kama ya kumsanifia kuonekanisha kama muziki wako bado. Mkaanza kumwambia wasanii wetu na nyinyi muone wa Nigeria. Sangine kumbe mnatumia ni fimbo ya kuwachapia tu kwa Nigeria. Lakini hawa wasanii wakijaribu kwenda mbali, sisi ndio wa kwanza kutaka kuwashika mashati.
Wavuta.
Ndio wakifanya jambo jema tunapinga. Jambo zuri ni jambo baya ndio tunafurahikia. Bala.
Kwa kile ambacho Brother Momo, kwa kile ambacho Harmonize amekiposti, ilikuwa ni sahihi kwake kama msanii, lakini maana wengine wanasema brand pia umejishusha na
Sasa kuna kujaribu, sababu ukisema brand sawa ni brand. Mtazame huyo brand ni nani? Yaani umedhalilika kwa nani?
Meek Mill ni mkubwa.
Unatakiwa uangalie yani kwa nani umedhalilika. Labda angejidhalilisha labda yenyewe kwa msanii mdogo, labda nasema Harmonize naye mpaka kwa msanii huyo. Sasa kwa msanii mkubwa Marekani ba. Au kwa mtu bwanake na Nicki Minaj.
Mtu mwenye pesa zake.
Mtu mwenye pesa zake. Hajadhalilika, amejaribu. Kwa hiyo inataka kumpa moyo mtu. Tunapompa moyo maana yake naye atazidi kutafuta njia nyingine. Na pia hii ni habari sio mbaya, ni kuonekana kwamba Harmonize hajulikani na Nicki Minaj, habari itawezeka sengine Kenya, Uganda, wapi.
Yaani habari nzuri.
Kumbe sasa ndio ikawa njia ambayo jamani akashtua, kumbe jamani mkubwa kumbe. Mbona imekuwa habari kubwa kwetu? Na ndio maana sio ukiangalia ma comment kibao jamaa kapata. Shafa mzuri.
Sure.
Kama kidogo ashtuke, huyu mtu ni mkubwa sio mnyonge. Lakini angekaa nalo kimya.
Angebaki nalo mwenyewe.
Asingepata faida hiyo. Yaani kuna wakati mwingine jambo baya pia nao ni
Ni heri upande wa pili.
yani jambo baya linasaidia kuleta jambo zuri na jambo zuri pia linasaidia kuleta jambo baya.
Diamond pia alionyesha chat yake bana na Jason Derulo, unafahamu ni msanii ambaye ki mbele mbele kule mtu mkubwa sana na ameshatengeneza mengi sana duniani. Alionyesha kwamba amefurahi sana kuona kwamba brother ana wish kufanya naye kazi.
Yes. Japo kuna watu wanasema oh, sasa kipi cha ajabu?
Ni sio watu wasema Chris Brown ni mkubwa kuliko.
Ndio yale tunarudi nyuma pale Momo.
Wakumbuke kitu kimoja, Chris Brown mtu wa kwanza kurudi naye yani kwa Nigeria ni Wizkid.
Wa kwanza. Tofauti na Davido.
Wizkid ndio mtu wa kwanza kabisa.
Okay.
Kitambo hicho, yani kabla Wizkid yenyewe ana mahiti Afrika juu. Ndio kwa mshikaji wake na rudi naye. Lakini siku ambayo Davido anapata collab na Chris Brown alifurahi. Unajua mtu kuna aliye na kuna top na aliyekuwa top. Aliyekuwa top dunia nzima huwezi kufanana naye wewe ulikuwa top labda Afrika. Yaani ushushe thamani ya Justin Derulo, sijui
Derulo anaitwa hivyo, Derulo. Derulo.
Derulo, si ndio? Ushushe thamani yake kwa kuwa labda sasa hivi labda ana hit, ukasahau kwamba hakuwa mkubwa Amerika ule, huwa alikuwa mkubwa dunia nzima.
Duniani, yeah.
Alitoa hit ya dunia nzima. Kwa hiyo bado thamani yake haitokuwa ndogo kufanisha na wasanii wetu.
Na bado ana frame kubwa.
Bado ana frame kubwa kwa sababu ana fan base kubwa.
Kabisa kabisa.
Yaani kuna wakati sio kuangalia labda kuna wakati ile tu Diamond featuring labda mtu fulani tayari inakujengea tu ile na yeye kukupa ile futu. So kama mwenyewe pia alipost naye Insta story ile kwamba Diamond alivyomshukuru pale.
Alipost ile kabisa. Yeah. Tayari kuna fan base imeshakuwa.
Yaani mfano kama leo hii mtu ubatike kwenda kucheza na Cristiano Ronaldo Al Nassr, ukasema Ronaldo gani ukishakuwa mzee huyo?
Hapana.
Ni Cristiano Ronaldo she. Bado ndio tano. Kwa sasa ndio haya ninazungumza. Sisi tumekaa katika kila kitu kukifanya kuwa kibaya. Lakini huyo Justin Derulo angemkataa Diamond, ungesikia.
Comment zingekuwa nyingi sana. Yeah.
Watu famba kama kabuli, oh, kashafanya nyimbo na Rayvanny, yes, afanya nyimbo na Rayvanny. Na mpaka yeye nyimbo yake remix ile, kwa nyimbo fanya walirudia nafikiri na Rayvanny remix nafikiri. Alimuingiza mpaka Rayvanny akafanya naye nyimbo. Lakini video haikufanyika. Na audio haikuwa na nguvu sana. Lakini alifanya nyimbo Rayvanny remix, alimuingiza Rayvanny.
Kwenda
Alifanya naye kwa sababu alikutana kwa studio. Kuna walifanya nyimbo ya Coke Studio wakamaliza, wakatoa moto. Akaja huku Rayvanny akawasiliana naye, wakaenda mpaka Marekani Rayvanny na Bob Tale wakaenda studio zake. Tena wakati huo alimpata, angalia sasa, wakati huo Rayvanny alimpata Jason Derulo wakati ambao Diamond alikuwa tayari kutoa pesa amlipe yule jamaa ili afanye naye nyimbo.
ya kufanya hiyo. Du,
Ushafahamu vizuri? Watu wafahamu vizuri. Yaani Diamond alikuwa tayari kutoa pesa ili amlipe ili afanye collab.
ili afanye naye collab kwa kipindi hiki
Kipindi kingine Rayvanny alimpata free tu. Kaja mshikaji yeye alimkubali Kitonga. Tena wakati ni wa moto tena jimbo la moto jimbo lake kipindi hicho. Tena bwana, lakini leo hii unakuja kumuomba for free na mtu anakubali. Kwa nini usifurahi?
kabisa. Ndo tunarudi kwenye roho zetu wa Tanzania.
Sasa sisi tuna tabia ya kukatishana tamaa. Na kwamba lakini sasa mwisho wa siku hawa wasanii tunawadai waende mbali. Lakini kumbe unakuwa ni unafiki, yani hatupo real. Yani kwamba hii konde wasanii wetu amuone wa Nigeria, kumbe hii tunaitumia kama fimbo ya kuwachapia. Kwa hiyo wakijaribu kutoka pale mtu anaanza kuchanganyikiwa.
Kumbe inawezekana.
Wehe. Mfano kuna siku moja nilichokuonaga media nyingi sana inasema wasanii wetu waende kimataifa. Mimi nikajiuliza kwani kimataifa ni nini? Mfano unaweza kusikia Diamond usiende kimataifa. Kimataifa gani aende? Sikati si muziki wetu ulikuwa ilifika pindi ilikuwa wa Kenya ndio walituzidi wa Kenya.
Kenya,
Tulikuwa hata biashara Kenya hapo hatuna hapo Kenya. Lakini imefika pindi sasa hivi tuna biashara kubwa tunajua tunao Kenya. Muziki wetu. Diamond kashaenda nchi kibao za Afrika hapa anasikika. Michael Guinea, kashaenda Guinea Bissau kwa unaona mapokezi yake aliyofanya. Hii inasiki kimataifa au sio kimataifa?
Dubai huko anafanya show.
Mataifa yote yamekwenda. Ila sasa kuna level ambayo tunataka tuione zaidi.
Na yeye mwenyewe ndo ana target ya.
Na hiyo level sio tu ya, yani sio tu ya kutambulika na wasanii, ni level ambayo ya kuwa na fan base sasa ndio hiyo ambayo inatakikana. Shafa mzuri. Lakini hizo media ambazo wanasema Diamond anaenda kimataifa, leo mwana mtu kaposti picha ya Mario anafanya nyimbo na The Ben ule Ipo studio.
Ah, the Ben, yeah.
Alafu jamaa andika Diamond Marioo akiwa kwenye harakati zake za kwenda kimataifa zaidi.
Alikuwa anamaanisha nini yani?
Yaani Marioo kaanza safari yake ya kwenda kimataifa zaidi.
Okay, sawa.
Maki Rwanda, kashava nyumba mtu Kenya.
Rwanda, Kenya.
Sasa nikajiuliza, kumbe hizi ni kimataifa?
Brother Momo.
Ah!